Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Beki mpya agoma kukaa benchi Yanga, beki mpya agoma kukaa benchi Yanga. Kitasa mpya wa klabu ya Yanga Sports Club Dickson Job amefunguka kuwa amejiunga na klabu hiyo akijua wazi atakutana na ushindani mkubwa wa namba, lakini amejipanga kupambana kupata nafasi ya kwanza ndani ya kikosi hicho cha Young African. Job alikamilisha usajili wa kujiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili na kukifanya kikosi hicho kufikisha idadi ya mabeki watano wakati eneo ambalo limekuwa likitawaliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto lakini pia na nahodha wa timu hiyo Lamine Moro. Job tayari amekwisha anza kujifua na kikosi cha Yanga kilichopo katika kambi ya uko Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam tangu Januari 25. Akizungumza na Champion Jumatano, Job alisema, wakati nafikia maamuzi ya kujiunga na Yanga nilijua wazi kuwa naenda kwenye timu ambayo ina ushindani mkubwa wa namba, hasa katika eneo ambalo ninalitumikia kutokana na uwepo wa wachezaji wengi ambao ni bora wanaocheza katika eneo hilo. Lakini kama mchezaji mwenye ndoto kubwa lazima ukubali changamoto kubwa, hivyo ninaamini nitapambana ili kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza, kwa kuwa sijaja hapa kwa ajili ya kukaa bench. Job amejiunga na Yanga Sports Club akitokea ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro aliyochezea kwa mafanikio makubwa tangu mwaka 2016. Je, unahisi Job Dickson Job ambaye amesajiliwa beki wakati, unahisi atamkalisha nani ili aweze kucheza ndani ya kikosi cha Yanga? Hapa tukiangalia mabeki wakati tunamuona the team captain Lamine Moro, lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto. Na tukiangalia wachezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, hadi timu ya taifa anacheza na anaisaidia kwa kiwango cha hali ya juu kulingana na uwezo wake. Lakini pia tukiangalia kwa Lamine Moro ni miongoni mwa mabeki ambao wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia na Yanga Sports Club kufanya usajili wa Dickson Job kutokea Mtibwa Sugar kuja Yanga, kuna vitu vingi ambavyo wameviona kupitia Dickson Job. Na je, tukiangalia uwezo wa Dickson Job ni mzuri, lakini na mabeki wa Yanga ambao wamesifika kuwa na safu imara kabisa, na mabeki hao wakati wa Yanga ndio wameonekana kuimarisha zaidi ya safu ya ulinzi ya Yanga. Unahisi je, Dickson Job atamkalisha nani chini? Ni Lamine Moro au ni Bakari Nondo Mwamnyeto, au ataendelea kusugua benchi kama wachezaji wengine ambao huwa wanasajiliwa? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.